Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni, ambapo yale maneno ya watu kusema kwamba KAJALA ni mjanja, KAJALA alikuwa na malengo, KAJALA bwana alikuwa na mfilisi HARMONIZE kama the way ambavyo Baba Levo alikuwa anasema, na Baba Levo mpaka akashukuru kwamba KAJALA ameondoka, alikuwa anamfilisi HARMONIZE. Basi baadhi ya vitu vimeanza kuwekwa wazi huku na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameposti, amesema kwamba anamkubali sana KAJALA na ametokea kumpenda kutokana na kwamba KAJALA ni mjanja sana, kwa sababu hata ile gari ni kwamba ipo bado yuko nayo. Yani KAJALA bado yuko na ile gari ambayo alinunuliwa na HARMONIZE, na inasemekana kwamba usajili wa ile gari bwana jina ni KAJALA. Kwa hiyo HARMONIZE hawezi kuichukua ile gari, ile gari ni ya KAJALA. Yani hiyo ni period, yani imeisha hiyo, kwamba gari ile Range Rover haiwezi kurudi tena kwa HARMONIZE kwa sababu ile gari ni ya KAJALA. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na hilo bwana limethibitishwa kutokana na video ambazo zimesambaa leo huko mitandaoni kutokana na mpiga picha. Kuna mpiga picha mmoja ambaye anapiga picha PAULA, alikuwa pale dukani kwa PAULA pale Lufungira pale Sinza, na KAJALA pia alikuwa pale nyumbani dukani kwa mwanae. Kwa hiyo bwana wakawa alikuja pale na ile Range Rover yake ile KAJALA 1 alikuja nayo pale. Sasa huyu jamaa bwana hana dogo, akarekodi video chap chap na kuposti mitandaoni, ambapo imetrend sana leo na watu wameandika caption, watu wameposti sana na imeandikwa caption nyingi tu, na pia vile vile maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Nataka usikilize the way vitu vilivyotokea hapo and then tuendelee.
Finally. Finally. Jamani, hicho kiuteno cha kwamba gari imechukuliwa haijachukuliwa nimeishoot. PAULA, unajua nimeishoot gari pale nje. Unajua kwamba KAJALA One iko pale nje?
Beni niache bwana.
Ulinitolea macho, unajua KAJALA One iko pale nje.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea ni kwamba KAJALA One bwana iko dukani kwa PAULA, which means kwamba ile gari KAJALA hajapokonywa. Lakini pia vile vile inasemekana pia sio tu kwamba wamechukua ile gari, lakini inasemekana kwamba amevuna fedha nyingi kama the way Baba Levo alivyokuwa anasema. Sasa hivi PAULA bwana amenunuliwa simu mpya kabisa na mama yake iPhone 14, na huyu jamaa pia ameshoot hilo tukio.
Basi toka umenunua iPhone 14 hivyo, ukiongea na sisi unatuwekea vidole kama hivyo yani.
iPhone 14 Pro Max. Naomba ni Google nimuonyeshe Beni.
Alifanya timu yake ishinde
Simu yangu ya dukani ni milioni 4.
kwenye game. Vijana, of course kosa alikuwa lazima
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, na pia vile vile tumemwona hata KAJALA mwenyewe pia akiwa yuko gym, na hata akiwa gym bwana, gari inaonekana kwa mbali kabisa ikiwa nje pale kwenye kioo. Kwa hiyo bwana wabongo sasa hivi wamesha prove kwamba kumbe bwana ile gari ipo kwa KAJALA, haipo kwa HARMONIZE. Kwa hiyo it is what it is, ni kwamba imeshindikana bwana HARMONIZE kumpokonya ile gari KAJALA, kwa sababu hata kwenye usajili wa ile gari tunakumbuka siku ile alionyesha mpaka kadi ilikuwa imeandikwa jina la KAJALA Masanja, which technically kisheria kabisa inamaanisha kwamba ile gari ni ya KAJALA mwenyewe. Bwana, japokuwa fedha ambayo imetumika kununua ni fedha ya HARMONIZE, lakini kulingana na usajili na vitu vingine kama hivyo, taratibu zote zilizofuatwa inaonyesha kabisa wazi kwamba ile gari ni ya KAJALA. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na maoni yamekuwa ni mengi na watu wengi sana wameposti. Kwa mfano Juma Lokole ameposti hiyo issue akaandika kwamba bwana KAJALA mjanja bwana, hapo ndipo nilipompendea, kutoa minamba ya Sauzi kuweka jina lake na namba za kibongo. Alafu haya gari tunalo na tunatamba nalo kama kawaida. Hatoki mtu bure kudadadeki, ameandika hivyo Juma Lokole. Lakini pia ukiachana na hicho kitu ambacho ameandika hapo Juma Lokole, kuna mtu mwingine naye pia ameposti hiyo akaandika kwamba bwana sio yenyewe bwana. Amesema hivyo. Kuna mtu mwingine naye pia ameposti hiyo akasema kwamba bwana nyie amkeni, gari imerudi, ui mpaka nimefurahi leo. Mambo ndo hivyo yalivyotokea. Lakini pia kuna kuhusiana na video ambazo zinamuonyesha KAJALA ikiwa yuko gym na gari ikiwa nje, wameandika kwamba bado Range ipo mikononi mwa KAJALA. Ikumbukwe tu kwamba kadi ya Range inasoma jina la KAJALA, ndio maana ana haki na kuwa na umiliki wa hiyo gari. Okay, gari tunayo bado. Huyu ni mtu mwingine pia amepost ameandika kwamba gari tunayo bado na Hamu hawezi chukua hii gari cause kadi aliandika jina la KAJALA kama mnakumbuka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tukicheki hapa comment section bwana imechafuka kweli kweli, watu wamekuja kucomment. Okay, kuna jamaa hapa amesema hivi, Amesema kwamba watu wananunuliwa, wanajengewa nyumba na kununuliwa kila kitu, yeye gari tu anatamba kama kaongezewa miaka ya kuishi duniani. Da, wanawake wasipojielewa ni sehemu na sehemu zao za siri zinaumia kila siku. Okay, huyo jamaa ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine ambaye amesema kwamba bwana, na mbona si wewe una record? Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, shida kadi anazo, ameandika hivyo kwamba shida ni kwamba KAJALA ana hizo kadi za hiyo gari. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, huyo akwende huko tapeli. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Juma na kuita mara tatu. Okay, kuna mtu mwingine anasema kweli ni chuma ulete huyu bidada alikuwa. Kuna mtu mwingine anasema haya sasa tumeiona hiyo KAJALA 1, huyu anaitwa Chundwa Boy underscore amesema kwamba tumeiona hiyo KAJALA 1, KAJALA 2 ipo wapi sasa? Mbona hatuelewi, ipo kwa Hamo au haipo kwa KAJALA? Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema huo ndo ushamba wenyewe, kama hajawahi kuendesha magari, ameuliza hivyo. Remy WA anasema kwamba bwana, so all these years she was in the game, she couldn't afford a good car for herself until akaliwe na Hamo ndio anunuliwe, akipesa wewe. Okay, huwa anamaanisha kwamba ameandika kwa Kiingereza lakini kwa lugha ya Kiswahili anamaanisha kwamba ina maana kwamba huyu dada kwa muda wote huu yupo katika game na umaarufu wake ameshindwa kununua gari ya maana mpaka alivyonunuliwa na HARMONIZE. Okay, kuna mtu mwingine amesema tusubiri tuone, subiri tuone kama watu pata ajali. Bwana wabongo, huyu anaitwa Anifa amekuja kucomment hivyo. Okay, kuna mtu ambaye anaitwa Jamal Kitenge anasema kiukweli usichokielewa hao watu hawajaachana, wamefanya hivyo ili kila mtu amzungumzie HARMONIZE kutokana na show ambayo ataifanya tarehe 25. Japo wewe ni mbea na hizo nilizokupa ni za ndani kabisa. Okay, kuna watu wanadai kwamba KAJALA na HARMONIZE bwana hawajaachana. Yaani KAJALA na HARMONIZE hawajaachana, ila tu wamefanya hivi makusudi kwa lengo la kupata ile lengo ni moja tu, yani wapate ile popularity, wapate umaarufu, wapate kuzungumziwa ili show ya HARMONIZE ambayo inafanyika tarehe 25 iweze kutrend zaidi. Okay, kuna mtu hapa amesema okay, naona kweli hawa ni matapeli kama Baba Levo alivyosema. Margaret Guto anasema bwana, mimi nasimama na Baba Levo. Kuna mtu hapa anaitwa Grace Nelson anasema kiukweli, lakini tumekubaliana kwamba Hamo ana hela. Ameonga range, maana ulisema sio za kwake, hajanunua. Official Little Dave anasema bwana kiukweli na wahurumia wa Mbeya. Mnaenda kuumbuka vibaya sana tarehe 25 mwezi wa 12 katika show ya HARMONIZE. Sijui mtaweka wapi sura zenu. Sivuni anasema sijui mtaweka wapi sura zenu. Hii comment mie mnisute. Sevuni hii comment mnisute tarehe 25 mwezi wa 12. Yani mnaumbuka wa Mbeya mpaka basi. Okay? Kuna watu bado wanaamini kwamba hawa watu hawajaachana, ila tu hii ni publicity stunt, yani ni kiki kwa ajili ya kuboost show ya HARMONIZE ambayo itafanyika mnamo tarehe 25 Disemba. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.